Ni uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliofanyika. Dunia imeshuhudia kile ambacho kimefanyika, na suala demokrasia limetajwa kuwa itakuwa inatamalaki kwa chama hiki kuwapata viongozi wao wa ngazi ya juu, na hili limetufanya EATV tuzungumze na wananchi hapa Kiteto kutaka kujua, je, demokrasia inayotajwa hivi sasa iliyokuwa inatajwa Chadema ndio itakayoweza kumpata mwenyekiti na viongozi wengine wa Chadema? Nini ambacho umejifunza kama kijana wa Kiteto kwa uchaguzi uliofanyika wa Chadema?
Nilichojifunza kwanza, uchaguzi ufanyika katika hali ya utulivu na uchaguzi ufanyika katika hali ya kidemokrasia kabisa, kwa sababu uchaguzi ulikuwa live, kila mtu ameona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uchaguzi umefanyika katika hali ya amani na utulivu, tofauti na mwanzo watu walikuwa wanategemea yale maneno walikuwa wanapeana kati ya mwenyekiti Mbowe na makamu wake mwenyekiti. Kwa hiyo tunajua uchaguzi labda utakuwa na vurugu na nini, lakini uchaguzi umefanyika katika hali ya utulivu na watu wamejifunza kwamba uchaguzi ulikuwa na kidemokrasia. Na tumpongeze kwa mwenyekiti ambaye amechaguliwa Bwana Tundu Lissu, na nafikiri ataendeleza chama kutoka pale alipokiacha Bwana Mbowe na kupeleka nani nyingine.
Demokrasia imefanya kazi, wajumbe wamechagua, wameamua kumtaka kiongozi wanayemtaka wao. Ndio demokrasia ile. Uchaguzi ule umeendeshwa, yani nimependa umeendeshwa uwazi na ukweli yani. Tumependa namna ile.
Na mtazamaji wa East Africa, pamoja na mambo mengine, tulipata fuasa na fursa ya kuzungumza na watu wa Kiteto kuhusiana na uchaguzi ambao umefanyika wa viongozi wa Chadema, na hivi karibuni tumesikia na tumeshuhudia, dunia imeshuhudia kile kinachoitwa kuwa ni demokrasia imetendeka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. CCM nao wamepata fursa ya kuzungumzia uchaguzi ambao hivi sasa umekwisha kufanyika, na tumelazimika kuwapa nafasi na watuambie wao wameonaje demokrasia ambayo imetekelezwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo hivi sasa.
Unajua panapokuwa na uongozi bora ndo huo kupitia huo uongozi ndo mambo yote yanaweza yamekaa vizuri. Sasa hebu angalia kwa mara ya kwanza au miaka ya nyuma kwamba watu walikuwa hawaruhusiwi hata kufanya hiyo nini mikutano. Lakini leo hii mikutano inafanyika, kwamba ikaonyesha kwamba kuanzia viongozi wetu wa chini mpaka kwa kiongozi wetu mkubwa kabisa.
Kiukweli nguvu ya umma, nimejifunza nguvu ya umma.
Angalia kamera.
Nguvu ya umma ina sehemu kubwa sana katika maamuzi ya uongozi. Kwa lazima tuwasikilize umma unasema nini na unataka nini.
Nikiripoti kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.